Kupitia Insta story, Ray Vanny ameandika maneno haya: "Hello my people, Ray Vanny ni independent artist. Check my new management for all bookings, details on my bio." Kwamba anawaambia watu wake kwamba yeye kwa sasa ni msanii huru, msanii anajitegemea. Kama unataka kubook kwa ajili ya show, basi check na management yake, link kwenye bio yake ambayo ni NLM, Next Level Music. Sasa hiki ambacho amekiandika kimetafsiriwa na wengi kama ufafanuzi wa kile ambacho leo kimesemwa na watangazaji wa kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM.
Msanii mwanamuziki Ray Vanny, naona bwana za ndani kuhusiana na msemaji wa maisha yetu kwamba bwana kitendo cha Ray Vanny kupanda kwenye show ya Nandy, kumbe ikasemekana kwamba yeye hakumaliza na utaratibu na ofisi yake ya zamani, wamempelekea bili.
We.
Wamempelekea bili kwamba wewe umepanda pale, sisi hatujamalizana na wewe, imepelekwa bili milioni 50.
Cash natakiwa.
50 cash. Kumbuka yule bwana anatakiwa alipe milioni 800 kwa jinsi ambavyo tulivyoambiwa.
Dogo Ray Vanny akakimbilia BASATA ambao tunajua ndo chombo ambacho kinatulea wasanii.
BASATA.
Kinasaidia wasanii
Akasema kweli umefika sehemu sahihi, tuletee document makubaliano yake. Kule akatoka bwana meneja mkubwa mmoja akapeleka document, akasema wazee, hii ni kazi, mkataba wetu ni huu hapa. Wakaisoma akasema kweli, wakamwambia tuonyeshe release letter. Wewe Ray Vanny, tuonyeshe release letter ambayo imekupa authority ya kuamua kupanda sehemu fulani. Hana. Kwa hiyo Konela anatakiwa alipo milioni 850 bila kujua digital platforms na msimamo gani zitabaki au wataondoka nazo.
Lakini kwa hiki ambacho Ray Vanny amekiandika, anamaanisha kwamba yupo huru kufanya show yoyote kama msanii huru, kwa sababu ndo hivyo ana management mpya. Kwa hiyo ametumia huo ujumbe ni kama kusawazisha kile ambacho kimesemwa katika kipindi hicho na ambacho tayari kilikuwa kimeanza kuwapa maswali watu kwamba inawezekana vipi Ray Vanny ambaye tunajua kwamba ameshaondoka WCB bado tena kuna mikataba ama bado anazuiwa ama kuna vitu ambavyo vinamfanya asiwe huru kuweza kuperform show zake kama msanii anayejitegemea. Tusubiri tuone, kwa sababu unavyoona kuna mengi sana pengine bado hayajasemwa ama hatujagundua katika namna ambavyo Ray Vanny ameondoka katika lebo ya WCB.